Kwa majina naitwa Mary Kifoda. Mimi namshuhudia Mungu. Ilikuwa Jumanne ulitokea msiba kwa wifi yangu, alifariki mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Tuelekea kwenda Nzegwe pale karibu na Ngogwa. Bwana Yesu asifiwe. Tulifika mahali hapo, ilikuwa Alhamisi.
Yes.
Wana wa Mungu, mahali hapa anatisha.
Lazima
Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya hapa inatisha. Mnawajua wa mama wale wa Nzengo. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, Roho Mtakatifu aliniambia wakaribie wa mama wa Nzengo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuta wanaongea mambo, yani mambo ya kimila. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikasema hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata hakupitia hapa hapa. Leo mnaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nilifika nikawasalimia, nikawaambia wana wa Mungu, nimeshasikia mnaongea maagano manini, lakini mimi nimewaletea jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waliitika wana wa Mungu wakasema, mama, mimi nilikuwa nasema yale maagano, sasa mimi utanifikiriaje? Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia mwana wa Mungu, sasa hivi wewe umeshasamehewa, muamini Mungu. Niliwapiga fire. Bwana Yesu asifiwe.
Piga
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu.
kwenye msiba.
Kwenye msiba msiogope wana wa Mungu, tuwaokoe watu.
Piga fire.
Wifi yangu baada ya miaka miwili amefiwa tena mtoto wa kiume, alikuwa ameshaoa hana hata mwezi. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Inatakiwa tupige fire kwenye misiba. Wana wa Mungu, niliwapiga fire, niliwaombea, wakasema yani mama, Jumapili tunaenda Divine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naona watakuwepo mahali hapa leo. Walipona kifua, wengine miguu, wengine wamekataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Usijidharau mwana wa Mungu, unaweza.
Unaweza.
Madhabahu ya ukombozi na urejesho yanatisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza wana wa Mungu, tuwaokoe watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akajitokeza binti moja akasema, mama, tunasali wote madhabahu ya ukombozi na urejesho. Nikasema sasa na nafurahi sasa kuona wewe. Wakasema hivi, mama, tunataka sasa mtuletee kanisa nani Nzegwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema huyu binti ndio tutaweka zoni huko, wao wanahubiri kwa huyo binti. Naona yupo, kama yupo asimame aje mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jana walinipigia simu watu wengi wanasema leo watakuja mahali hapa kuokoka. Wana wa Mungu, kama umeitwa usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, utaenda kudaiwa. Ipo siku kila mtu atatii, atakiri jina la Yesu. Yesu atakuuliza ulitenda nini? Bwana Yesu asifiwe.
Ni kweli.
Kila jina litatii, kila goti litatii. Bwana Yesu asifiwe.
Kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri.
Litatii wana wa Mungu, kila ulimi utatii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nashukuru sana mtu wa Mungu kupitia maombi yako, kupitia madhabahu ya ukombozi na urejesho, yaani yana nguvu. Acha mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna kipindi cha wamama Jumanne. Wamama mpo? Mupo wamama? Mbona hamuji kwa wamama kipindi cha Jumanne? Bwana Yesu asifiwe.
Kibao kimewageukia sasa.
Bwana Yesu asifiwe wana wa Mungu. Wamama muje Jumanne. Kuna mafundisho mazuri sana, wengine hamjui kupika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa kila mafundisho tunawafundisha kukaa na mume wako, mume wako anataka mboga gani? Bwana Yesu asifiwe. Msiwe mnapika pika hovyo.
Waambie.
Karibuni wana wa Mungu Jumanne wa mama, tunawapenda sana.
Amina.
Nashukuru familia yangu niko vizuri, namshukuru Mungu, tunakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata mume wangu alikuwa anawapiga fire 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 wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huko ni fire. Mbarikiwe sana.
Fire tu. Wamama mmesikia? Mtakuja Jumanne, mpange mipango ya kula chakula cha mwisho wa mwaka. Haya, mkae nyumbani. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Miriam Haruna. Napenda kumshukuru Mungu nimejifungua salama.
Hongera.
Asante.
Mmejifungua nini?
Si useme, usikimbie. Kuna mtoto wa aina gani?
Mtoto wa kike
Mtoto wa kike anaitwa nani?
anaitwa Neema.
Unaona sasa unataka kutunyima, mbona unakimbia kimbia? Au hutaki kutuambia ulivyopata mtoto mzuri? Mume wako yuko wapi?
Hajaja leo.
Hajaja leo. Mwambie baba nataka kukuona.
Haya.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Boke Juma, natokea Mungura. Napenda kumshukuru Mungu, nimejifungua salama. Mtoto wa kiume anaitwa Baraka.
Anaitwa Baraka. Wakuria wanapenda jina la Baraka. Amina. Asante, Mungu akubariki. Taifa limeongezeka. Hawa hawajahesabiwa hawa. Watahesabiwa baada ya miaka 10.
Haleluya.
Ngoja basi mama. Watahesabika baada ya miaka 10. Itakuwa 2032. Karibu mama.
Haleluya wana wa Mungu.
Amina.
Naitwa Cecilia, natokea Malunga. Napenda kumshukuru Mungu amenirejeshea binti yangu huyu hapa, alipotea toka Jumapili ibada iliyoisha, hakurudi nyumbani. Amekuwa na tatizo la kuwa anapotea. Hii ni mara ya tatu sasa. Na Jumapili ya tarehe 27 mwezi wa 11 alipotea. Lakini namshukuru Mungu kupitia wiki hii nilikuja kwenye maombi Alhamisi, nikatoa sadaka, nikaendelea kutegemea. Kufikia jana mida ya saa 3 usiku wakaja watu watano wamemleta, wanasema wamemtoa Seke. Mimi hata sipajui, nasikiaga Seke. Ameletwa na watu wa Seke, akaletwa Shunu kwa mwenyekiti wa Shunu. Mwenyekiti wa Shunu akamtafuta mwenyekiti wa Malunga wa mtaa wa Korogwe. Mimi naishi mtaa wa Malunga. Huyo mwenyekiti wa mtaa wa Korogwe ndio akamtafuta mwenyekiti wa mtaa wangu. Akiwa safarini akampigia simu mjumbe wake, baadaye mjumbe wangu anamfahamu, akawa amemleta. Wakasema huyu mtoto ametoka mbali sana, alikuwa mbali na nazidi kutokomea. Napenda tu kusema kwamba tuzidi sana kudumu kuwa na imani na katika kumuomba Mungu, kama Mungu anavyosema kwamba hataondoshwa kama mwenye haki atakumbukwa. Ukiwa mwenye haki Mungu hawezi kukuacha, hawezi. Ukisoma katika Zaburi 112 fungu la 6 na la 7, Mungu wetu hawezi kutuacha. Huyu mtoto ana historia ndefu, iko siku Mungu akinipa kibali nitaenda redioni. Kwanza alipozaliwa hakulia, na hatimaye alipoendelea alitumia oksijeni ndio akapata kupumua. Alipofikisha mwaka mmoja pia aliugua sana, akalazwa hospitali, pia alizimia wiki nzima kama amekufa, lakini pia hatimaye Mungu alimuokoa, sababu tulikuwa bado tuko nje ya madhabahu hii. Na nashukuru Mungu kutuletea madhabahu iliyo sahihi hapa. Hii madhabahu inanena. Tumefundishwa vitu vingi, namna ya kukomboa nafsi, kuombea watoto, kujiombea sisi wenyewe. Namshukuru Mungu. Wakati mwingine kuna watu ndani ya hekalu hili wanakuwa wanatoka naye. Huyu ukimwambia chochote yeye yuko sawa, ni mpole sana. Wakati mwingine hajui kujieleza. Hatima yake ilipindishwa. Mtu wa Mungu anapenda kusema, unaweza ukaombewa matatizo mengine yakaisha, lakini ukaona mbona hili haliishi. Tuendelee kuzama hapa, tusiogope, tusiseme kwamba hatuwezi.
Amina.
Jana wakasema hivi, walikuja na hasira sana. Wakaniambia, unajua huyu ana muda gani? Nikawaambia ana wiki nzima. Sasa tunataka utuambie wewe kama mama utaishije ndani wiki nzima? Nikasema ninamtegemea Mungu, nimekuwa nikimuomba Mungu atangulie mbele na nyuma kupitia malaika zake. Nashukuru mtoto amerudi akiwa mzima, akiwa msafi, sio kama kipindi cha nyuma wakati bado sijaokoka hapa. Alikuwaga anarudi wakati mwingine hana zile nguo, alikuwa anakuja na kanda mbili za tofauti, alikuwaga anakuja mchafu, lakini kwa sasa hivi kadri anapozidi kuondoka mara moja moja hii anarudi akiwa mzima. Nilipokaa naye nikamuuliza, akasema nilienda napotea, anakuwa anapotea, lakini kwa neema ya Mungu, mtu wa Mungu, ninaomba uzidi kunisaidia kupitia hekalu madhabahu hii.
Amina. Tutamwekea mkono leo. Haya.
Shalom, shalom.
Shalom.
Shalom, shalom, shalom wana wa Mungu.
Amina.
Nimesimama hapa namshukuru Mungu. Kwa jina naitwa Esther Emmanuel, Niko mahali hapa kwa ajili ya kumwaibisha shetani. Ijumaa nilipotoka hapa ibadani, nimefika kwangu nyumbani huko Rugera. Nimefika mlangoni nikaona mkono kama vile umepigwa. Nikaganda kabisa, nikashindwa hata kutembea kwa. Nikamshukuru sana Mungu, nikasema asante Mungu na hili nalo. Kumbe nilikuwa natembea nikiwa ninaumwa, hata kama ninaenda ibadani, ibada zote nazihudhuria. Mtu wa Mungu alifundisha hivi kwamba tutaomba maombi hata kama una mgonjwa nyumbani atafunguliwa. Nami nikasema hili ni la kwangu, nikapokea nilipokuwa nimekaa pale. Mamangu alikuwa na miaka mingi anasumbuliwa na ugonjwa wa kuparalaizi mwili mzima, kuanzia mkono wa kulia hata mkono wa kushoto pia hawezi kufanya kazi yoyote ile. Ila niliendelea kumwambia Mungu, naomba unisaidie, mimi ndio niliokoka kwenye familia ile ya nyumbani kwetu. Nikasema Mungu, utakaponiponya mamangu nitamshukuru sana Mungu, maana Mungu wewe ni mwaminifu, siwezi nikakuacha. Uliniponya magonjwa mbalimbali, bali na hili tena litaisha tu. Nimempigia simu jana, akaniambia mwanangu, nimepona, ninaweza kubeba hata sufuria, naweza nikabeba hata maji pia. Ninamtukuza Mungu wa madhabahu hii, maana Mungu wa mahali hapa anatenda. Watu wengi wanasema maneno mabaya hii madhabahu, lakini mimi sitasema neno baya kupitia hii madhabahu, maana imenitoa mbali. Nimekuja nikiwa siwezi kutembea, nimejaa mwili mzima, ninaumwa matatizo. Wakati nilikuwa niko kwenye makanisa haya ya kufunga na kuomba, ninafunga na kuomba, lakini matatizo yaniachii. Wachungaji wananiambia funga na kuomba siku 7, nafunga hamna, majibu yangu hayapatikani. Ila nilipokanyaga mahali hapa 2018 nimemwona Mungu akiniponya matatizo yangu. Nimemwona Mungu akijibu maombi yangu. Nimemwona Mungu akiniponya magonjwa yaliyokuwa yananisumbua. Hospitali walikuwa wananiambia hakuna kula maharage, hakuna kula ugali ambao hujakobolewa, lakini hivyo vyote sasa hivi ninatumia. Pilipili nilikuwa siwezi kula, lakini hivyo vyote natumia. Hii madhabahu inanena mema. Wana wa Mungu mnaokuja mahali hapa, msichoke. Mungu anajibu, Mungu anatenda. Nimemwona Mungu kupitia mamangu mzazi. Asante sana mtu wa Mungu, endelea kutufundisha. Mungu akubariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu. Yaani jambo analolifanya Mungu, yani mimi ananishangaza kila siku. Kwa majina yangu naitwa Justina Mlekwa. Nasali madhabahu hii hii. Namshangaa sana Mungu anachokifanya, yani binadamu hawezi. Imekuwa kama wiki mbili zilizopita, kaka yangu alikamatwa kuhusu shamba. Kuna kaka yangu mkubwa alikodisha shamba bila kumwambia mdogo wake. Mdogo wake masika ilipofika akaingia shamba kulima. Amelima shamba lote akapanda. Aliyekodisha shamba akakuta wanalima wafanyakazi, akawauliza, mbona mnalima shamba langu? Naomba mtoke. Wafanyakazi wakasema, sisi wewe hatukujui, tunamjua aliyetuweka hapa. Wakaendelea kulima. Akampigia simu akamwambia, mimi nalima shamba langu, sijalima shamba la mtu, mbona hujaniambia? Akasema, mbona kaka yako nilimkodishia hela nikampa hela. Akasema, mimi hajaniambia, mwelewane naye yeye uliyempa hela. Basi ikaonekana hapo mgogoro, mgogoro, mgogoro. Aliyepewa hela yuko mbali, ambaye amelima ndio yuko karibu. Aliyepewa hela anapigiwa simu, anaambiwa njoo, anasema sijapata muda, nitakuja. Muda wa kulima unaenda.
Mwenye aliyetoa hela akazana kuomba hela na nili shamba lake. Baadaye akaenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti akapiga simu, Haji, wakasema tukamkamata aliyelima, si mdogo wake atakuja. Wakaenda wakamkamata, wakamweka ndani. Wanasema eti amemtukana kauli mbaya, sijui ni nini. Nilitoka hapa ilikuwa ni Jumapili, nikaenda kule nikamuuliza, vipi, mbona wanasema uliwatukana, ulimtukana na mwenyekiti? Akasema mimi sijatukana. Nilikuwa nampigia simu mwenyekiti, anarudisha kauli mbaya, anakata simu yangu. Nashangaa nakamatwa nawekwa ndani. Shamba nimelima la kwangu, sijaazima wala sijaomba, nilinunua kwa hela yangu. Basi tukakaa hapo Jumapili hiyo, tukamtafuta aliyekodisha shamba, tukaongea naye, akasema hayo ni mambo madogo. Kwanza kabla sijaenda, nilipopigiwa simu kwamba amekamatwa, basi yani kwanza niliogopa, nikashikwa huzuni kubwa sana, na huyo ndo tegemezi la familia. Nikasema Mungu tengeneza, pasipo na njia paonekane njia. Kesho yake Jumapili nikaenda, nikafika pale nikaongea naye, nikawaomba, nikaongea naye, tukamaliza. Tukampigia simu mwenye shamba, tukaongea naye kwenye simu, akasema hilo litaisha tu. Basi kesho yake Jumatatu tukaenda mahakamani, maana yani alienda moja kwa moja mahakamani. Pale walikuwa wamemweka tu kesi yuko mahakamani. Tukasema mbona usiungeiacha hapa na nili kituoni ikaishia hapa, tukamdhamini hapa. Akasema hapana, niliuzika nikabidi niende mahakamani moja kwa moja. Nikasema sawa, lakini Mungu yupo. Mungu, nilikuwa nikitembea njiani nasema Mungu wewe tengeneza, wewe ndio utakayemtoa humo. Basi kesho yake Jumatatu tukaenda. Kwanza ile asubuhi niliamka saa 11, nilikaa kitandani nikaanza kuongea na Mungu. Niliongea naye Mungu pale kama saa nzima. Tukaamka tukaenda, tulikuwa wawili. Tulipofika mahakamani, jamani, tukamkuta yule mama ameshafika aliyemweka ndani, ila yeye walikuwa hawajamleta, bado yuko kituoni. Tukaongea naye akasema ngoja niingie humu niongee naye aliyechukua hilo nanili. Akaenda akaingia ndani mle akatuacha nje, akaongea naye akatoka nje. Muda kidogo akatuma maaskari wakamfuata kule, wakaja. Jamani, aliyemweka kituoni yeye mwenyewe ndo alienda akatetea mambo, yeye mwenyewe ndo alienda akamtoa, yeye mwenyewe ndo akatoa na akafuta na kesi yeye mwenyewe. Mpaka tukashangaa sasa aliyokuwa anafanya nalifanya nini? Nikasema huu ni mkono wa Mungu, mwingine hata hawezi. Maana kwanza alikuwa na hasira, yani mawazo yake alikuwa kwamba wamuweke ndani hata tu miezi kadhaa, lakini alimtoa humo tena akazidi akamuomba na msamaha. Akasema mdogo wangu unaomba unisemee tena, twende nyumbani, kadiri muda umekaa humu nikakupe debe la mahindi, hakutu unawaza mambo mengine ya kufanya, ila ti shamba ni upe. Basi wakaelewana pale mbele za hakimu, akasema mi shamba nitampa, nitamtafutia shamba jingine. Wakati hapo nilikuwa nimeshalima, nimepanda mbegu zangu, basi nitampa ambapo sijalima. Basi wakaelewana hivyo, akafuta kesi, tukatoka humo, akampeleka hotelini yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe akamulisha chakula, akampa na mahindi ya kula nyumbani debe nzima, na kesi akafuta yeye mwenyewe. Hatujatoa hata mia hata shilingi, tulitoa tu ya kwenda ya kumfuata kituoni kule 10,000 nikatoa mimi. Kesi ikawa imeishia hapo. Nikasema asante Mungu, bila wewe lilikuwa zito hilo. Nikasema madhabahu hii kwanza, nawashangaa mno wengine wanasema yani nyie malokole ni mengi mno, mengine ni machawi. Mimi nasemaga hivi, mimi mchawi wa kuniroga pona kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Huyo ni mchawi mzuri, tena mimi nampenda mno.
Yaani wakae hivyo hivyo wasubiri sijui atakuja na alama ya kusema mimi hapa naponya. Wakae hivyo hivyo. Ila mimi namshukuru Mungu, maana nikisema naye jambo linaonekana. Nikisema naye anaponya. Kila nikiamka Baba ananibadilishia pumzi mpya mimi na familia yangu. Anaweka mpya kabisa ya kikohozi, ya mafua, ya nini inatoka. Nasema asante Mungu.
Ninamshukuru Mungu, tulisafiri wa mama kutoka hapa CJLA kwenda Tanga kwa ajili ya kazi ya Mungu, kongamano la taifa, kongamano la wanawake. Mungu awabariki, mlitutegemeza kwa fedha, mkatutegemeza kwa maombi. Tumesafiri salama, tumerudi salama. Ninamshukuru Mungu, tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu tumeweka historia wanawake CJLA kwa kongamano la kwanza kitaifa Tanga. Tumekuwa na historia, hata siku nyingine mtu atauliza, tutamweleza kongamano la kitaifa CJLA la wanawake kitaifa lilianza siku fulani sehemu fulani. Tunamshukuru sana Mungu kwa jambo hili. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watu wa Tanga, walitupokea vizuri sana. Haijawahi kutokea maishani mwangu. Walikodi matarumbeta, yani sijui nisemeje. Walituheshimisha. Mungu awabariki sana watu wa Tanga. Lakini pia watu wa Tanga wameazimia watamfanyia sherehe mtu wa Mungu Dar es Salaam. Inaniuma,
Utakomaje?
watamchukua muda utakapowadia waende wakamfanyie sherehe Dar es Salaam,
Haleluya. Naenda kufungishwa ndoa
na sisi tutakufanyia mwezi wa pili,
tarehe 3, siku ya kuzaliwa kwangu eti.
na sisi tutafanya.
Na ninyi mtanifanyia eti.
Ameni, tutafanya.
Hamjawahi kunifanyia kaka sherehe eti.
Kwa kuwa hawa wameanza wenyewe ni wa mbali, wamejua thamani yako, hata na sisi pia tunajua thamani yako. Mwezi wa pili tarehe 3 na sisi tutafanya sherehe kwa ajili yako.
Amina.
Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Amina.
Umeniheshimisha sehemu nyingi. Nimepokelewa vizuri, tumekaa vizuri mpaka tumerudi. Niwaombe wa mama, kongamano jingine litafanyika Kigoma mwezi wa 10. Kongamano la kitaifa CJLA la wanawake Kigoma mwezi wa 10 mwaka kesho. Ningeomba wamama wote tuambatane, mwanze tu maandalizi mapema. Mungu awabariki, ninawapenda.
Amina. Hujasema kanisa gani litakuwa kongamano?
Bado nafanya mawasiliano.
Amina.
Ila kongamano litakuwa Kigoma. Bado nafanya mawasiliano
Litafanyikia kanisa la Bubango, kanisa kubwa sana ambalo tulianzishia kanisa kule la CJLA kwa mchungaji Kasambili.
kwa Kasambili.
Bubango ni Kigoma Kaskazini.
Wamama msibaki eti, twende pamoja. Na Jumanne ningependa kuwaona wamama wote. Niwakaribishe kwenye ibada ya wamama. Mbarikiwe na Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawapenda.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Mary Sanzu. Nami pia napenda kumshukuru Mungu. Tulisafiri salama, tukafika salama. Tulipokelewa vizuri sana na watu wa Tanga. Kwa kweli watu wa Tanga ni wakarimu sana na wanajua kujitoa. Mungu awabariki watu wa Tanga. Pia namshukuru Mungu tulirudi salama na tumefika salama. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki kwa maombi yako. Pia na wale waliojitoa kwa ajili yetu sisi, Mungu awabariki sana. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya kibali hiki. Ninamtukuza Mungu kwa ajili yako mwana wa Mungu ulioko mahali hapa. Mungu anakujua. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu. Sitaacha kusema baba yangu kwa sababu ninajua yeye ni baba. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya baba yangu. Kupitia baba nimepata kufika sehemu ambapo sikutegemea kwamba ningeweza kufika. Kupitia baba nimepata kumjua Mungu aliye wa kweli. Na kupitia baba nimepata kuheshimiwa vile ambavyo sikujua kwamba mimi ningeweza kuheshimiwa kwa jinsi hiyo. Baba, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninamshukuru Mungu nami pia kwa ajili yenu. Ninawabariki wote waliotubariki kwa ajili ya safari ya Tanga kwenda kumtumikia Mungu. Ninaamini pale mlipotoa, Bwana Yesu akazidi kuongeza, akajaze pale ambapo mlikuwa mmepungukiwa. Ninaamini kwake hakuna mapungufu bali kuna maongezeko.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Watu wa Tanga wanawasalimia. Walitupokea vizuri. Kiukweli baba, mimi nililia.
Kwa matarumbeta.
Mimi nililia baba.
Ninyi wa mwakaribishaji wageni, si ndio?
Nataka niseme ukweli. Kwa kweli.
Mnawaangaliaga tu kama ng'ombe vile.
Nililia kwa kweli jinsi tulivyopokelewa kwa matarumbeta, kwa ngoma, kwa nyimbo, kwa matawi.
Kwa matarumbeta.
Nililia sana.
Amina.
Nikamwambia Mungu, hivi mimi Aristidia ndo leo ninafanyiwa hivi?
Sasa na nyie mfanye.
Nilimshangaa Mungu. Nilivyofika pale nikamwona baba yumo ndani, anatoka ndani kutupokea. Nililia zaidi, nikamwambia wewe Mungu, hacha uabudiwe siku zote. Wewe ni wa ajabu sana. Nilifikiria mbali sana. Nikafikiria mapito niliyoyapitia mimi kama mimi. Lakini kumbe Mungu anaweza akakupitisha sehemu, lakini pia anakusudi na wewe. Wana wa Mungu, msikate tamaa. Nataka niwaachie tu neno moja, usivunjike moyo. Unapopitia mambo magumu, jua kwamba ile ni ngazi ya wewe kukupandisha. Mungu anataka kuangalie wewe ndani yako kuna nini. Je, umesimama na yeye au? Jamani, nashindwa hata niseme nini. Mimi wakati wa safari ya kwenda Tanga sikuwa na nauli, na kulingana na mambo yaliyopita hapo nyuma yangu, lakini kile nilichokuwa nacho nilisema ninaondoka hivi hivi. Hamwezi kuamini, ndani niliacha shilingi 1000. Nikasema naichukua hii pesa ninaondoka, Bwana wajua mimi nikirudi nitaishije. Lakini siku ya Alhamisi nimetoka Tanga, Mungu alitenda muujiza. Yeye mwenyewe anajua, mimi hata siwezi kusema. Kila nilichotoa tayari kimerudishwa. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya baba yangu. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya huduma ya kila mmoja mmoja. Msikate tamaa. Yesu yuko hai, hajafa, yupo anaishi. Na sisi tutaishi kama yeye anavyoishi. Mungu awabariki sana.